Anamfuata Yesu, anamwambia nyumbani kwangu nina mgonjwa amelala, amepooza. Yesu anamwambia nenda na kuja kumponya. Akamwambia mimi sitamani hata uje, yani sio mpaka uje, mimi naamini wewe ukisema neno tu mgonjwa wangu kule atapona, kwa sababu mimi nami ni mtu ambaye nimewekwa chini ya mamlaka, lakini pia nina watu chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, anaenda. Huyu mtu aliona ni mtu mwenye cheo, yamkini aliogopa kwenda kumnyenyekea Yesu mbele ya wafuasi wake, akaamini tu, Bwana, mimi naamini wewe ukisema neno mtumishi wangu atapona. Yesu alishangaa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye sio miongoni mwa waamini. Alikuwa ni mtu ambaye amesema kwamba akida, mtu mwenye vyeo vya serikali, mtu ambaye ni mtu wa mwilini. Yesu alishangazwa sana na imani ya yule akida. Alishangazwa sana na imani yake, kwa sababu tumekuwa mara nyingi tunaamini kwamba ni mpaka aje aweke mkono, ni mpaka aje afike aguse ndio atapona. Lakini akasema mimi ninaamini hata usipokuja, ukisema neno tu mtumishi wangu atapona. Yesu akashangaa, akashangaa. Mbona wengine walikuwa wananiambia njoo, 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 wewe nakuaje? Mimi nataka kuja unanizuia. Halafu unasema sema tu bwana mkubwa, usihangaike, mimi najua ukisema tu mtumishi wangu atapona. Yesu anasema nawaambia hivi. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akaambia wale waliomfuatia, amini nawaambia sijaona imani kubwa namna hii. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, lakini bali wana wa ufalme watatupwa nje katika giza, kwa sababu walioko ndani hawaamini, hawaamini. Wako na Yesu siku zote, anatenda miujiza wanaona, lakini bado hawamwamini kama ndiye Bwana wa Mungu. Anaishi nao, anafanya maajabu, anafanya ishara, lakini bado hawaamini walioko ndani. Lakini anakuja mtu aliyeko nje, anaamini kupita walioko ndani, anaamini kupita walioko ndani. Yesu anashangaa, huyo mtu amefumbuliwa macho, huyo mtu amefumbuliwa ufahamu, amepata kuniamini endapo hata hajakaa na mimi, amepata kuniamini hata sijawahi kumfundisha. Amekuwa tu yamkini akisikia habari zangu huku, lakini amekuja moja kwa moja na imani yake yule mtu akida ikamfanya apokee. Mara nyingi tumekuwa na mazoea ya kumkaribia Mungu. Wanafunzi wa Yesu, watu waliokuwa karibu na Yesu hawakuamini kiasi hiki, lakini mtu tu anakuja anaamini, hata Yesu anashangaa, hata Yesu anashangaa. Wakati mwingine kuna wakati tunakuwa karibu na neema, tunaizoelea neema, hata tunashindwa kupokea vile vilivyoko ndani ya ile neema kwa sababu ya mazoea. Wanafunzi wa Yesu kilichowaponza ni mazoea. Huyo mtu alisema, mimi nimesikia habari za huyo mtu, nitaenda na mtumishi wangu atapona. Kwa hiyo imani ya huyu mtu akida ndiyo iliyomponya mgonjwa wake, wala sio neno la Yesu. Yesu mwenyewe alimwambia nenda na iwe kwako kama ulivyoamini. Nenda ukapokee kulingana na kiwango cha imani yako. Na ndivyo tulivyo kwenye maisha. Unaona tunatofautiana. Kuna watu tunawaona wako juu kimafanikio, wengine wako ngazi ya kati, wengine ngazi ya chini, wengine ya chini, wengine chini kabisa. Kila mmoja imani yake imemweka mahali alipo. Yaani hapo ulipo wewe ndivyo imani yako imekuweka hapo. Viwango vyako vya kuamini ndivyo vinavyotuweka kwenye nafasi ambazo tuko nazo.
Viwango vyetu vya imani. Yesu akamwambia, hakika sijaona imani kubwa namna hii hata katika Israeli. Akasema, nenda na ikawa kwako kama ulivyoamini. Tunayoyaona yanatokea kwetu, tunayoyaona yanatenda kazi kwenye maisha yetu, yanaendana sana na kiwango cha imani. Yaani niwaambie, kuna mtu kila siku anajisemea mabaya. Yaani kila siku yeye mwenyewe anajilaani. Ndio imani yake inamwelekeza hivyo. Yaani haamini kwamba pale alipo anaweza kutoka. Hata wewe unayeamini ukienda ukamwambia, ndugu yangu, acha kujitamkia maneno mabaya. Wewe ni mtu usiyejitambua na wala haujui unakotoka wala haujui unakokwenda. Maana yake hata imani ndani yako ya kuamini kwamba wewe ni mtu wa thamani imekufa ndani yako. Imani inaweza kukuzalia vitu ambavyo hujawahi kuviona. Viumbe, na hakuna atakaye kuumbia. Viumbe wewe mwenyewe. Jitamkie. Hao watu waliamini kwa Yesu kuna uzima, wakaenda. Waliamini kwa Yesu kuna uponyaji, wakaenda kuutafuta kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuwe watu wenye imani. Ukiwa mtu mwenye imani unaumba. Ukiwa mtu mwenye imani unatengeneza, unafinyanga katika roho. Halafu kisha finyanga katika roho, hebu tafuta nguvu ya kuvipushi vitoke rohoni vije mwilini. Unajua Mungu ameshatuonyesha vitu vingi sana. Mfano kama mimi, Mungu ameshaniambia mambo mengi sana. Lakini yale mambo hakika Mungu amesema amemaliza. Kama sitakuwa na akili, kama sitakuwa na imani, kama sitapambana, hakika vinaweza vikaishia kule kule ndani na visitokezee. Kwa sababu Mungu alipotamka kwamba Mama Aleni nimekubariki, unaota ndoto, unaamka, unapiga na magoti, Bwana asante, nimepokea katika ulimwengu wa roho, nimebarikiwa. Unakuja na kanisani unashuhudia, aisee, nimeona Mungu ananibariki. Haiwezekani uzione hizo baraka mwilini kama hautatafuta nguvu ya kuzipushi zitoke rohoni zije kudhihirika mwilini. Na ili uzipate hizo nguvu lazima uwe msomaji wa neno na ni lazima uwe mwombaji. Ndio maana walokole lazima tuwe mawaombaji ili tutofautiane na watu walioshikilia dini. Unaweza ukawa na dini na ukafa maskini. Unaweza ukawa na dini na umeshika taratibu zote, lakini na mbinguni usiende. Lazima walokole tuwe na vitu vyote vitatu. Yaani tuwe na Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwe na neno la Mungu, tuwe na maombi na tuwe na ibada, lakini zaidi ya yote tuwe na utakatifu. Tunacheleweshwa sana na vitu vya duniani ambavyo vinapita na havitusaidii. Ufunue njia yangu nipate kujua. Natamani kuishi vile upendavyo. Nitengeneze nikufae kwa kazi yako. Nitengeneze nikufae kwa ufalme wako. Njia yangu e Bwana ifungue. Mungu anaweza akakufungulia njia hata ukawa zaidi ya Frenki na au ukawa tofauti na Frenki. Sio wote mpaka tuwe kama Frenki. Frenki ni Frenki na wewe ni wewe, na kila mtu Mungu ameweka kitu ndani yake kwa jinsi ya tofauti, ili kila mmoja akikutana na mwenzake aone kwamba anamhitaji. Yaani hatuwezi kufanana. Tukifanana hakuna mtu atamhitaji mwingine. Lakini haya yote hatuwezi kuyapata bila kuwa na imani. Ukiwa na imani, ukianguka chini, unaamini kuna kuinuka. Asiye na imani akianguka chini anasema nimeanguka, anabaki amelala. Aliye na imani hata kama panatereza kiasi gani, atapambana hata kwa kujivuta kwa tumbo, Anaangalia kulia hakuna mti, kushoto hakuna mti, mbele haoni mti, nyuma haoni mti, anaamua kubaki hapo hapo. Aliye na imani atatembea hata kwa tumbo, atakandamiza vidole chini vya miguu, atajipushi kwa kuteleza, atajipushi kwa kuteleza, huku anatembelea tumbo, anatafuta mti. Mwisho wa siku anajikuta anasogelea sehemu ambayo atakuta mti, atashika, atasimama tena.
Amina.
Halafu mtu mwenye imani haangalii mbele tu. Unawezekana ukaanguka ukaangalia mbele hakuna mti, lakini nyuma ulikotoka unaona kuna mti hatua 10. Haogopi kurudi nyuma hatua 10 endapo anafuata ule mti ambao utampa sapoti ya kwenda mbele hatua 20.
Amina.
Biblia imesema wenye haki ni majasiri kama simba, wala hawana kitu chochote cha kuogopesha. Mtu ambaye ana imani anakuwa na ujasiri wa tofauti sana. Haogopi watu wanasema nini, haogopi watu wanamtazama vipi. Anatazama mbingu zinazungumza nini, anatazama nini anakihitaji kwenye maisha yake na wapi kipo. Kama kipo katikati ya bahari, atakodi hata boti, atapanda hata meli. Anachohitaji ni kupata kile anachokitaka. Tunakuwa tunasema tuna imani, lakini tunakuwa waoga kupambania vile ambavyo tunavihitaji. Hivi nikionekana, wala usiende kwa sababu huyo amesema fanya. Tazama ndani yako, ndoto zako, ule msukumo wa ndani wa Yusufu unazungumza nini ndani yako? Ule imani yako inakuonyesha nini? Unajua kwenye safari tunayoenda, safari ya imani ina hatua, ina vituo, ina barabara, ina kila kitu. Kuna wakati labda unaenda Arusha au unaenda Kahama, halafu unapita barabara ya Tabora. Utaenda utafika Tabora au Singida au Singida, itakulazimu ushuke kwenye basi la Dar es Salaam kwa sababu linaenda huku na wewe unaenda huku. Itakulazimu ushuke pale Tabora utafute basi la kwenda Kahama, kwa sababu ndio future yako, ndio mtazamo wako, ndio mwelekeo wako. Sasa wewe nenda kwa imani na basi la Dar, useme kwamba itanipeleka Kahama, imekula kwako. Ndio maana nimesema lazima uangalie kwamba nitafika kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inafanya kazi kwenye hamna kitu. Kila wakati mimi maisha yangu ni imani. Maisha yangu ni nini? Ni imani. Yaani kula kwangu, kuishi kwangu, kulala kwangu, yani kila kitu kwangu mimi ni imani. Kama sio imani, sijui ningekuwa wapi. Tengeneza maisha yako, yaumbe mwenyewe, yatengeneze mwenyewe, yafinyange mwenyewe. Yaani leo mtu akuletea ubumba, udongo hapo, halafu akwambie huu udongo, hebu bumba, tengeneza maisha yako. Halafu wewe anakuletea ni udongo likubwa labda kama hii mimbari hapa. Halafu wewe unatengeneza kagari tu hapo unakaacha hapo. Akirudi anakuambia umeshaumba, nimeshaumba. Umeumba nini? Nimetengeneza hiyo nyumba, nimetengeneza na hiyo gari, nimetengeneza na fence. Na udongo umebaki, umemaliza, nimemaliza. Halafu anapewa mtu mwingine ule udongo. Hayaumba maisha yako. Anaumba nyumba, anaumba mke, anatengeneza na kamke hapo na mtoto kama ni 10 au 20 na kutengeneza hapo. Wewe uliumba tu nyumba na gari. Haukuumba mke, haukuumba watoto, haukuumba vingine. Yeye ameumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakiwi kuridhika. Tunatakiwa tuwe na wivu mtakatifu, ule uchungu, msukumo. Unajua.
Msukumo wa ndani utajikuta unafanya, unaenda, na ukienda unaona bado bado sijafika napotaka. Watu wenye ndoto hawaridhikagi. Aliyeridhika hana direction, hana future, hana anakokwenda, hajui anaenda wapi. Usirizike, usirizike. Nyie vijana, nyie si mnatengeneza supu pale kwa mhasibu wetu? Ndoto yako ni nini baada ya kumaliza kwa mhasibu? Unataka kuwa nani? Yani ukimaliza kwa mhasibu, au na ndoto za kufanya tu kazi pale pale siku zote? Ndoto zako ni nini? Haujui. Utarudi kwenu kulima. Manake mwisho wa siku kazi pale, yani pale unapita, si ndio? Tunapita hata hapa na sisi tunafanyaje? Kwenye hili jengo tunafanyaje? Tunapita. Sasa usipojua ukitoka hapa unatakiwa kwenda wapi, utarudi kulima kijijini. Lazima uwe na ndoto. Fanya kazi, pesa yako kidogo tunza. Ukitumia ovyo, maana yake hauna ndoto. Ukiwa na ndoto utahifadhi ili kesho zikupeleke kule ambako unatakiwa kwenda. Ukihifadhi kile kidogo, kesho utawaza na mimi sasa hiki kiwango ninaweza kufungua ofisi yangu. Ndiyo malengo na makusudi ya kila mtu. Nina ofisi ndogo leo, malengo yangu kesho niwe na ofisi kubwa, tena na ofisi na ofisi na ofisi. Ndiyo malengo ya mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani haishi kama popo, haishi kama hajui anakokwenda. Mtu mwenye imani anaijua kesho yake na ana uhakika nayo. Kama unaishi hauna uhakika na kesho, maana yake haujawa na ndoto. Imani inaweza kuhamisha milima. Kwa imani tunaweza kutufugaga kuamini, hatutaki kusoma neno. Neno ndiyo chakula cha imani. Mtu mwenye neno ni mtu hatari sana. Mtu mwenye neno ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Lakini pia si neno pasipo imani. Wapo wenye neno hawana imani, neno halijawazalia. Kwa hiyo ukiwa na neno ukaongeza na imani, wewe utafanya maajabu. Kuna wakati nilipojua kwamba imani inaumba, Mungu aliumba mbingu na nchi kwa imani, huwa ninaweza kukaa nikawaza kitu mpaka nikakiona kinaumbika kule rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakaa na kiwaza na kiwaza na kiwaza, nikiwaze mpaka nione kinatokezea. Na nikiona hakijatokezea leo, maana yake ile wazo liendelee ndani yangu. Tunashinda kwa sababu leo tunawaza hiki, kesho tunawaza kile, kesho kutwa tunawaza kile, mtandao tunawaza kile. Hatuwezi kufikia hatima yetu. Hebu waza kimoja mpaka uone kimekuzalia. Dili na hicho, kiwaze na ukipeleke mbele za Mungu mpaka kiwe kero. Uwe kama yule mwanamke aliyemwendea yule kadhi dhalimu, akasema hata kama mimi kadhi si mtu mtakatifu, sijui kusema kutenda wema, lakini kwa sababu huyu mama ananikera, nitampa tu haki yake. Hebu mkere Mungu kwa kupeleka hitaji moja kila siku mpaka uone limetiki, alafu ndio ubadilishe maombi. Tuna mambo mengi mengi sana. Tunashika hiki, tunarukia hiki, tunarukia, hakijakamilika, tulishahama, tulishahama. Mwisho wa siku vyote vinapoteza mwelekeo, kwa sababu hiki hakijawa na mizizi, tumeacha kwamba hiki kwa sababu kimeota kitaendelea. Kumbe hicho kinatakiwa kupaliliwa, kinahitaji kuwekewa mbolea, kinahitaji mbolea kukuzia, kinahitaji mbolea sio nini, mwisho mpaka uhakikishe kimebeba. Na hata kwenye kubeba kuna ile mbolea wanasema bebesha. Hivyo hivyo kwenye maisha yetu, hivyo hivyo kwenye kazi zetu, tunahitaji kuvipalilia na kuvinenepesha, ili hivyo Nepa. Nikichukua na huyu mbuzi aliyenenepa, nikachukua na huyu ndama aliyenenepa, hivi vinyonge vinyonge mimi nitaviacha, nitavikatia majani, vitanenepa tu, acha hivi nimpelekee Mungu, halafu nione kama atavikataa. Mungu akavikubali. Huyu naye akasema, nikipeleka haya mazao, si mradi nipeleke sadaka, si alisema tupeleke sadaka, mimi nitapeleka hii sadaka. Anatoa ndio, na yamkini hakutoa vibaya, lakini alitoa mradi ametimiza wajibu. Lakini huyu hakutoa kutimiza wajibu, alitoa ili kumpendeza Mungu. Akajikuta kwa kubahatisha kwake amebahatisha vizuri. Ni kama vile wanawekaga pale, wanasemaga nini, kama kamari wanaweka pale, wanatandika turubai, wanaweka pale sabuni, pale pesa, pale kikombe, pale sijui hiki beseni, sijui sufuria, sijui, afu wanakuambia cheza, rusha, rusha. Unarusha, unakosa, unarusha, unakosa, baadaye unarusha, unapata. Manake hapa hawa watu ukweli walikuwa wanacheza kama bahati nasibu, lakini kwa bahati huyu mmoja aliyefanya kwa imani kwamba hivi huyu Mungu yeye ni nani asipende vilivyonona, akajikuta amepatia kwa imani. Huyu naye alifanya, yani patapotea kwamba nipate nisipate, mradi nifanyeje, nimecheza. Mwisho akakosa, akajichumia laana. Aliyefanya kwa uaminifu akapata baraka, aliyefanya kwa kubahatisha akachukua laana. Imani sio mchezo mchezo. Usiende kwa Mungu kimchezo mchezo, nenda kwa Mungu serious. Wamesema kanisani ni wiki labda ya mavuno, umelima labda umepata gunia 5, halafu unachota bakuli 10 unamletea Mungu. Hivi hapo wewe ukitoka na laana ni bahati mbaya? Utakuwa umeonewa. Na unajua kabisa wamesema, Biblia imesema nikipata gunia 10, moja sio la kwangu. Nikipata gunia 20, hizi mbili za juu hizi sio za kwangu. Nikipata, unaongeza laana juu ya nini? Ya laana. Kwa imani Habili alitoa dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani inaumba. Imani inaumba. Imani inatengeneza. Imani, mfano, labda una biashara, halafu kila siku unaona kuporomoka. Unajaribu kuvisama, unajaribu kuvidaka, unajaribu kuongeza juhudi uvizuie, vinazidi kwenda. Nikwambie, hapa kunakuwa kuna mambo mawili. Yamkini ipo nguvu ya uhalali ya shetani juu yako, yaani iko haki ya nguvu ya asili ya kwenu ambayo kwa haki kabisa ukijaribu kuzuia hauwezi kuzuia. Lakini pia labda Mungu anataka kuvunja huo msingi, maana sio wa haki, aanze na wewe msingi wa haki. Au kuna mahali umepungua kwenye zaka, kwenye shukurani, kwenye kanuni za maelekezo ya kimungu. Yamkini kuna dhambi, maana unatakiwa kujikagua. Ukiona pote niko sawa, rudi kwenye asili, nguvu ya asili. Na kama si nguvu ya asili, basi ukiona kwenye asili uko vizuri, rudi kwa Mungu. Je, mimi ninatoa zaka kamili? Hakuna mkono wa Mungu hapa? Au hakuna mkono wa mizimu hapa? Kwa sababu niwaambie, mizimu ina nguvu na hauwezi kuombewa tu ukashinda kama kuna Asili, yani manake lazima kama kuna madhabahu zivunjwe kwa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Neema huyo hapo. Mama Neema sijui kwa napenda kutoa. Tuna imani, tuna mahali tunataka kwenda. Vipo vitu ambavyo unaona mbona siendi? Mbona ninatamani niwe mlokole aliyesimama. Leo umesimama, kesho umeanguka. Madhabahu inakataa. Leo unaenda mbele, kesho unarudi nyuma. Madhabahu za kwenu zinakataa. Lazima zivunjwe madhabahu. Kuna tabia unapambana nazo, unatamani kuziacha, hauwezi. Kumbe ni tabia ambayo iko kwenye asili, kwenye ukoo. Madhabahu inakataa. Unajikuta upo tu, yani usiposema uongo haupati amani. Yani lazima tu useme uongo. Niwaambie hivi, huko mnakoteseka nyie, sisi tumepita. Mimi nilikuwa najizuia nisiseme uongo, nashindwa. Nafunga, naomba kavu, napiga kavu kama sina akili. Nikimaliza kavu nimesema uongo. Nalia mpaka machozi. Mungu, kwa nini nashindwa? Mungu akanifunulia madhabahu, akanirudisha nyumbani. Nakumbuka nilienda kuivunja hiyo madhabahu, ndipo nilishinda. Kuna mtu anatamani, kuna tabia fulani, uzinzi, una kitu unatamani kuacha kinakushinda. Kumbe hicho kitu kiko kwenye madhabahu za ukoo. Rudi kwenye msingi. Biblia inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi iliyoharibika ndio inayotenda kazi kwenye maisha yetu. Nakumbuka siku moja mtu mmoja akaniambia, mama, niombee juu ya hili na hili na hili. Nilipokuwa namwombea Mungu akaniambia, unaona anajenga msingi mpya juu ya msingi wa zamani. Nikaona juu kuna msingi mpya mzuri, lakini msingi wa chini umeoza, umechakaa. Maanake huu msingi wa juu muda wowote huu wa chini ukiporomoka na wa juu unafanyeje? Unaharibika, kwa sababu amejenga juu ya mchanga. Amejenga msingi imara juu ya msingi ambao umeharibika. Na Wakristo wengi tunajenga namna hiyo. Tumeokoka, hatutaki kuvunja madhabahu za ukoo. Tumeokoka, hatutaki kukombolewa kwenye madhabahu za ukoo. Na ni kwa sababu hatutaki kutoa sadaka. Madhabahu zinavunjwa kwa taratibu. Lazima ziwepo sadaka. Na kila mmoja kuna sadaka. Sadaka hazifanani. Hazifanani, zinatofautiana. Kuna mtu anaweza akaambiwa atoe shilingi 50 tu kwenye kuvunja madhabahu. Na mwingine anaweza akaambiwa atoe shilingi 30,000, mwingine 500,000, mwingine milioni. Na hivyo ni viwango ambavyo mbingu zenyewe zinapanga kulingana na sadaka walizotoa wakati wanajenga hiyo madhabahu. Kuna watu wamezaliwa sehemu ambazo ni wafugaji. Mfano, nimehudumia watu wengi wa kule milimani kule Moshi, Arusha, hasa Moshi. Acha. Kuna maagano mengine ni mazito sana. Kila mwaka wanaenda kuchinja. Kila mwaka wanaenda kuchinja. Haliambiwa hiyo madhabahu utaivunjaje? Sadaka yake Mungu atakwambia sadaka ya namna gani. Haiwezi kuwa na mtu ambaye sawa na mtu ambaye labda walitambikia miaka mingi huko, hata siku hizi hawatambikia watu hata sadaka. Na yamkini walichinjaga kakuku tu kwenye hayo matambiko yao. Kwa lazima tupambane na vinavyotuzuia. Ndio wakati mwingine unaangalia imani ninayo, neno ninalo, maombi ninayo, mbona siendi? Mbona sivuki? Mbona sioni mpenyo? Kumbe kuna madhabahu zimesimama. Niwaambie hivi, wakati ninaanza huduma niliombea watu wengi sana na walifanikiwa kupita kawaida, lakini hakuna aliyenikumbuka hata huyo.
Unawaombea watu wanafanikiwa sana, lakini wewe unabaki unalala hadi njaa. Siku moja nikamuuliza Mungu, tatizo ni nini? Akaniambia madhabahu. Akanielekeza nikaenda kuivunja. Ndipo nilianza kuona mtu mmoja aliniletea kitenge cha shukurani. Ilikuwa ni muujiza mkubwa sana. Nimekuja kushukuru, akaniletea kitenge. Muujiza. Kuna vitu vingi sana vinavyotuzuia. Sasa imani bila matendo imekufa. Tafuta wapi umekwama, ndio matendo hayo. Na kama kuna tatizo, tatua hiyo changamoto, uhakikisha unavuka kuendea hatima yako. Ukijua tatizo ni ukuta huu, na ukuta huu ili ni uvunje lazima nitafute sululu. Nunua sululu, pasua huo ukuta. Kuna kuta hazivunjiki kwa maombi, zinahitaji sululu. Kuna pengine panahitaji tindo, kuna pengine panahitaji labda moto, uwashe moto ili viyeyuke, vikipata moto ni nta. Unaomba, unapiga sululu na kurudia, maana kinadunda tu, kinadunda tu, kinahitaji fire, moto, kiyeyuke tu. Alafu unajikuta ukipatia ni rahisi sana. Yaani utumia kama huna imani unasema inawezekanaje? Tuzidi kanisa lile, tuzidi lile, tuzidi, inawezekana. Sasa subirini muone. Kila kitu kinahitaji muda. Subirini muone, inawezekana. Biblia inasema yote yanawezekana kwake yeye afanyeje? Sasa kwa nini ishindikane? Kwa imani tunaweza kufanya mambo ya ajabu. Natamani tuwe na imani. Usiwe na malawama, usiwe na manunguniko. Kuwa na imani. Imani ndiyo kila kitu. Usitafute vitu kwa watu, tafuta vitu kwa Mungu. Mungu ndiye Bwana wa vyote. Siku nilipojua vitu viko kwa Mungu, niliacha kunyenyekea watu. Mimi nawapenda watu, siwanyenyekei watu. Usimnyenyekee hata siku moja mwanadamu mwenzako, ila mpende na umheshimu. Ukitafuta kitu kwa mtu, atakufanya kuwa mtumwa wake. Ukitafuta kitu kwa mtu, atakufanyisha vitu ambavyo hata ulikuwa hutaki kufanya, lakini kwa sababu unataka akupe, utanyenyekea. Lakini ukiomba kwa Mungu, atamshika huyo mtu ambaye anacho, atakupa bila hata kunyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu anayebeneza. Imani katika urejesho. Tuamini kwamba tulivyopoteza vyote mwaka huu wa urejesho Mungu anavirejesha.
Amen.
Tena anarejesha na kanisa langu la Dar es Salaam, kwa taarifa yenu kama mjui.
Amen.
Kanisa la Ebeneza la Dar es Salaam linarejea.
Amen.
Subirini tu, kaeni hapo hapo. Mwambie tu Mungu nipe uzima niyashuhudie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamka kwa imani. Unaona nini? Unaamini nini? Unawaza nini? Mimi ninaamini vya kwangu vyote nilivyopoteza. Na kama hauamini, vingine Bwana amefanya.
Amina.
Si tayari ameniletea mtoto wangu Pastor Jose?
Amen.
Si ameniletea Mama Ngilila anacheka. Unajua kuna wakati kanisa lilipita, kila mtu akaona tumefika mwisho. Lakini mimi kama kiongozi sikuona mwisho. Nilikumbuka Bwana aliniambia njia yangu ni hii. Nilikumbuka Bwana aliniambia hapa nitapita. Lakini ninachoamini kwamba Bwana atanirejeshea. Niende nimtembelee. Nikamkuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama, akaniambia, ajali imeua watoto wangu. Tazama kaburi kama matuta, Mungu hakunisaidia kitu. Akanikumbusha, unajua mwanangu, Wewe bado ni kijana mdogo. Huyu mama naye alipita kwenye mlima. Wimbo huu unaitwa Misuli ya nini? Ya imani. Huyu mama alipoteza watoto akabaki mwenyewe, lakini akasema bado Mungu anabaki kuwa. Unafikiri huyu utamwambia nini kwamba naumwa kichwa? Mimi ukija saa nyingine naambia naumwa kichwa, enda kuangalia yani. Sasa kwa sababu ni mama nabaki tu na lazima niwatie nini? Moyo. Lakini mimi uje uniambie unaumwa mpaka yani ni kwa sababu maumivu yamekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Yaani nimeumiaga sana. Nimeumia sana mpaka nikawa sugu wa maumivu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwenye maisha yetu ya wokovu, tuijenge misuli yetu ya imani ili tuweze kuyaona matunda na tuweze kuona urejesho katika maisha yetu. Tusimame twende tukamwabudu Mungu.